Jioni hii farasi katika kinyang'anyiro cha urais wameonekana kuongezeka kwa miungano miwili kujiri, mmoja kwa jina Pambazuka na mwingine kati ya Peter Kenneth na Raphael Tuju. Hatima ya Musalia Mudavadi ingali bado ni kitendawili.
Ikiwa ikitarajiwa kuwepo kwa farasi watatu baada ya farasi wawili kwenye kinyang'anyiro kujulikana, vyama na viongozi waliosalia wakiwa mbioni kutafuta miungano mipya. Chama cha ODM kikiwa jumba la KICC, mmoja wa washiriki sugu Sally Kosgei akaonekana na Nicholas Biwott hapa katika mkahawa wa Norfolk palipotarajiwa kuwepo na muungano kati ya vyama vingine. Baada ya muda walioibuka na miungano mipya ambao wengi hawakutarajia ni muungano kwa jina Pambazuka ambao ulizaliwa kati ya Eugene Wamalwa, Cyrus Jirongo na Nicholas Biwott.
Ningependa nikujulisheni kwenu viongozi ambao tumeungana hapa siku ya leo tukitoka vyama mbalimbali.
So, mimi ni mgombeaji urais kwa hiyo tikiti, na tuna wengi marafiki ambao tunatarajia kujiunga na sisi. Mheshimiwa Eugene Wamalwa na mimi ndio presidential candidates kwa hii vyama, na sisi wenyewe tumekubaliana mbinu ambayo tutatumia ili kufikia presidential candidate mmoja.
Hawa ni marafiki ambao wamekuja kwa hiari yao. These are free people, people of goodwill.
This coalition gives Kenyans an opportunity to break from the past.
Wenzao Peter Kenneth na Raphael Tuju wakatia saini mkataba wa maelewano, Peter Kenneth akiwa mgombeaji wa urais naye Raphael Tuju mgombeaji mwenza. Musalia Mudavadi akitarajiwa kuvuka sakafu kuungana na muungano wa TNA na chama cha URP. Ikiwa ni siku ya mwisho ya makataa ya miungano ya vyama nchini, je, farasi wamezidi wawili? Na je, farasi wapya wenye kujitokeza wanatoa ushindani wowote? Ann Ngugi, KTN Leo, Nairobi.